Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili moja ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa zaidi ni ghasia na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa nchini Afrika Kusini, ambapo watu kadhaa wamekufa na wengine maelfu wakikamatwa kutokana na vurugu hizo. Vurugu zenyewe zimepewa taswira tofauti. Kuna wale ambao wanaziangazia kama vurugu tu za kawaida na ni ghasia ambazo zimesababishwa tu na wauni wachache ambao wanavamia biashara za watu, lakini kuna wale ambao wanahusisha vurugu hizi na mambo ya kibaguzi ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa hilo. Mwaka 2008, moja ya tukio baya zaidi ilikuwa ni watu zaidi ya 62 kufa katika tukio kama hili. Lakini sasa imekuwa ni tukio ambalo limekuwa likijirudia rudia mara kadhaa. Nini sasa suluhu ya haya ambayo yanaendelea kutokea? Ni kweli wananchi wa Afrika Kusini hawajui juhudi ambazo zilifanyika kuhakikisha wao leo wanakuwa huru, ambako kwa kiasi kikubwa zaidi zilifanywa na watu kutoka barani Afrika. Leo wanapigana na kupambana na Waafrika wenzao wanaofanya shughuli mbalimbali katika taifa hilo. Tayari baadhi ya nchi zimechukua hatua kali zaidi za kuondoa wananchi wake na hata mabalozi wake. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye tutakuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo, lakini sitakuwa peke yangu. Katika meza yangu hapa nina wageni watatu ili kuweza tukujadili kwa kina. Karibuni sana. Kwema kabisa.
Asante sana. Kwema.
Asante Nurdin.
Mambo yanasemaje?
Asante sana Nurdin.
Shwari kabisa.
Salama.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Nipo na Martina Kabisama, yeye ni mratibu kutoka Sairingo kwa upande wa Tanzania.
Asante, asante sana.
Kwema.
Yes, kwema.
Nimeona hivi karibuni mmetoa ushauri ama tamko lenu, nalo pia tutalipitia kwa kina kuona lina nini na kwa nini mmekuja sasa na tamko hilo hii leo.
Sawa.
Lakini pia ninaye Godwin Gonde Amani. Yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha diplomasia na mara kadhaa tumekuwa naye katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu mambo ya kidiplomasia na hata hili pia kwa kuwa linahusu nchi na nchi na kuna baadhi ya mabalozi wameshaondoka kule Afrika Kusini, nalo pia kuna sehemu hiyo ambayo atatusaidia, lakini amekuwa akifuatilia pia na mambo mengine ambayo yanahusiana na siasa katika mataifa husika. Karibu sana.
Asante Nurdin.
Kwema.
Asante sana. Kwema kabisa.
Shule inakwendaje?
Mungu anasaidia.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, lakini tu kwa kuorodhesha, tunaye Justina Shauri. Yeye ni mwenyekiti kutoka Action for Change, lakini pia ameshawahi kuhudumu katika bunge la Afrika. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Salama. Salama kabisa.
Tukianzia kwako, nyakati kama hizi, mambo kama haya yakitokea, wakati upo kule ndani ya bunge la Afrika, sauti gani ambazo zilikuwa zikitoka ili kuhakikisha kwamba wanasemea kwa ukali matendo kama haya yasiweze kutokea na kuleta uhasama baina ya mataifa ya Afrika yenyewe ndani kwa ndani?
Yes. Yeah, mi kwa experience yangu ambayo nimejifunza mara nyingi wakati nikiwa kule Afrika Kusini, nimeona kwanza watu wengi, yani wale wananchi wa kawaida wana tatizo la kisaikolojia.
Okay.
Wana tatizo la kisaikolojia ambalo limetokana na sababu za kisiasa, limetokana na sababu za kiuchumi na kijamii.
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 Na mara nyingi ya watu ambao walikuwa wakilizungumzia wakiaddress ya matatizo yao, hauwezi kutofautisha tatizo walilonalo na historia yao. Historical background yao inawafanya wengi wao haya ni kama matokeo. Kwa sababu tukiangalia historia ya South Africa, ni nchi ambayo kwanza imesha kupata uhuru, wamekuwa kwa karne nyingi, kwa miaka mingi walikuwa chini ya utawala wa makaburu, na ile siasa yao ya ubaguzi, ile apartheid, iliwaathiri sana.
Makaburu.
Na imekuwa ngumu sana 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 kwa sababu kipindi ambacho walikaa kwa miaka mingi katika ule utawala, ule mfumo wa apartheid uliofanya wale watu wa hali ya chini siku zote kuwa chini. Na hao ndio majority. Na mpaka sasa hivi bado ni kile kizazi bado kipo, ambao ni kizazi ambacho kilikosa fursa nyingi sana. Walikosa fursa za kusoma ambazo kutokana na kusoma kwao, kupata kwao elimu, wangeweza kuwa mahali fulani, wangeweza kushika nafasi, wangeweza kuwa labda wameshika nafasi za uchumi au wameshika nafasi serikalini. Hizo nafasi hawakuzipata. Kwa hiyo shida kubwa ambayo inatokea na ambayo zaidi wanajaribu hata kuaddress serikali ya kule ni namna gani ya kuona hao watu wao Wanakaa katika hali ya utulivu, jambo ambalo nadhani linakwenda sasa nje ya uwezo wao. Kwa nini? Kwa sababu ya labda siasa, nani, sababu za kisiasa. Kila rais anapoingia madarakani huwa ana kitu chake anakuja nacho. Kila rais anapoingia anakuwa na ahadi zake anazozitoa. Sasa alikuwepo Mandela akaondoka, akaja Thabo Mbeki akaondoka, akaja Zuma akaondoka, amekuja huyu wa sasa hivi.
No.
Kwa hiyo kuna na wote hawakai sana. Kwa hiyo hata kipindi ambacho anasema katika miaka 5 au miaka 10 akatimiza yale malengo inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia hawako kisiwani South Afrika Kusini. Mfumo wa mabadiliko ya kiuchumi yanawaathiri hata wao. Pengine wanapanga mwaka huu bajeti yetu labda kuinua hali za watu, kujenga makazi ya watu, kuwainua watu, kuwawezesha kuwa na mitaji ya kuweza kuishi, kumudu maisha yao. Unakuta mambo yamebadilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinachangia ndani na nje ya Afrika Kusini.
Lakini, Kama shida tunasema wao wanaona uongozi wao, utawala ama mfumo wa uongozi katika nchi yao. Kwa nini wanashambulia watu ambao wanatoka nje ya mataifa yao kuja kufanya biashara na kuja kufanya mambo mengine ya kimaendeleo badala ya ku deal na hao viongozi wao labda katika njia ambazo zinafaa?
Yaani kweli hili ni tatizo la kisaikolojia. Wengi wao ni wale ambao nimesema hawakupata nafasi za kwenda shule, hawakupata nafasi ya kushika nafasi kubwa za uchumi, hata maisha yao kuyamudu. Kwa hiyo hao, hii kitu imekaa kwa muda mrefu vichwani mwao. Walipo utawala wa makaburu ulipoondoka, walipopata uhuru, waliamini kabisa sasa imefika kipindi wao sasa watakuwa kwenye zile nyumba za wazungu, watakuwa sasa wana makampuni, watakuwa yani, waliamini kumuondoa kaburu ni wao sasa ku take over. Hilo halikufanyika. Hilo limewavuruga wengi. Na ndio tatizo sasa, wanaona kila mtu anayekuja pale ni kwamba amekuja kuchukua nafasi zao za kazi, amekuja kushika maduka ambayo yanaendelea. Wanaamini kwamba maduka yalikuwa yangekuwa ya kwao. Wanaamini kwamba aliyeko mahali fulani pale hakupaswa kuwepo, ni mimi nilipaswa kuwepo. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba wageni wamechukua fursa zao. Hasira ile inazidi.
Okay.
Lakini kwa ukweli si kama hivyo ilivyo wanavyofikiria.
Amani, kwa nini wakati huu tukio hili linajirudia tena Afrika Kusini, wakati ambako pia mkutano ule wa kiuchumi wa kidunia World Economic Forum ulikuwa unafanyika huko, tukashuhudia baadhi ya marais na wenyewe wakisema watu wahudhuria kwa sababu tu ya hayo machafuko.
Naam.
Kwa nini sasa?
Nadhani wametumia target ya kutaka kuangalia ni kitu gani kinakuja kutokea ili sauti zao ziweze kufanyika au kusikika. Mara nyingi watu wanapofanya demonstration kama hizi au wanapoamua kufanya jambo ili liweze kucapture attention ya dunia, wanatafuta kitu ambacho kinaleta mataifa pamoja waweze kufanya. Tunaangalia kutoka kwenye 2008 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 10, lakini hapo nyuma kama miaka mitatu minne palitokea rabsha kidogo, lakini haikuwa yenye nguvu kama hii ambayo imetokea. Kwa hiyo sasa hivi limekuwa kubwa na limechagizwa na mambo mengi, hata tu World Economic Forum, hata SADC ambayo imeisha hivi karibuni, ambapo ilikuwa inaongelea kupinga haya ambayo yanafanyika. Ilikuwa ni mkutano ambao ulidhamiria kuleta ushirikiano, mkutano ambao ulidhamiria kuleta umoja baina ya nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hichi kilichoenda kutokea kimeenda kuharibu taswira nzima ya mkutano ule, na vile vile kuna siasa nyingi sana nyuma ya hili swala xenophobia ambalo serikali ya Afrika Kusini imekanusha kwamba si xenophobia, ni uhalifu wa kawaida kama ambavyo umetangulia kusema, lakini ukiliangalia kwa ficha zake zote bado hatuwezi kulipinga kwamba bado ni ubaguzi dhidi ya wageni, kwa sababu tunaangalia targeted group ni ipi, kwa sababu uhalifu uko aina nyingi. Ukibaka ni uhalifu, kupora ni uhalifu, lakini nini inatofautisha kati ya uhalifu aina moja au aina nyingine? Ni kitendo, lakini audience ambayo inafanyiwa hicho kitendo. Kumbe kwa vile ambao wako targeted ni Waafrika ambao wanaishi Afrika ya Kusini, hatuwezi kuitofautisha na xenophobia. Na wengine wanaweza wakaenda mbali zaidi wakasema kinachofanyika ni matukio ya kigaidi, wengine wakaita hata State sponsored terrorism, kwa sababu matukio yenyewe yana sifa zote za ugaidi. Ugaidi unasema kwamba ni illegal act of violence, kitendo chochote ambacho ni illegally kinafanyika targeted against non-combatants, civilians, wafanyiwe raia, na wanachofanyiwa pale ni raia ambao hawana silaha. With the aim of creating fear, lengo ni kutengeneza hofu, na wanaotengenezewa hofu pale ni Waafrika wengine ambao wako pale na wengine ambao wanategemea kwenda Afrika Kusini kutafuta maisha, lakini with an agenda, political agenda, wawe na lengo la kisiasa ambalo lipo, na tumeona wanasiasa wadogo na wakubwa wakiwa wanatumia hii fursa kuongelea. Yaani wametumia tatizo la ajira, tatizo la umaskini, tatizo la ugumu wa maisha kuweza kuunganisha watu. Na ni kweli kwamba matatizo huwa yanaunganisha watu pamoja kuliko tofauti zao za dini au tofauti zao za rangi. Kumbe ukiwaambia maskini kwamba bwana huyu jamaa anatunyonya hapa, hawataangalia kwamba wao ni Wakristo na Waislamu au wao ni Msambaa na Msukuma. Hapana, wataangalia sisi ni maskini dhidi ya mtu fulani. Kumbe Afrika Kusini wametafuta kitu cha kuwaunganisha wao kama wao, na wakaona kwamba adui yao mmoja ni upi? Ni huyu Mwafrika mwenzetu. But absolutely yule ni wrong enemy. Wanempiga sio adui wa moja kwa moja. Na ndio maana tunaona reaction ambayo inafanyika kwa mataifa kama Nigeria na mataifa mengine ni reaction ya kuiwekea mbinyo serikali ya Afrika Kusini kwamba mtie mkazo kwenye kuchukulia hatua, na tofauti na hapo tutachukua hatua za kidiplomasia kama ambazo tumeona zimefanyika na huenda zikaendelea kufanyika na zikaja zikaiathiri sana Afrika Kusini.
Hapo hapo kwenye swala la diplomasia, kuondoka kwa balozi wa Nigeria kule nchini Afrika Kusini inaweza ikawa ni salamu tosha kwamba hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi kama msipochukua hatua.
Naam. Ni kweli, unajua tunapotuma balozi na kupokea balozi, sio watu huwa tunaangalia tu juu juu, lakini ni kitendo kikubwa sana kiserikali. Sasa Nigeria manake imerecall, imeweza kumwita balozi wake na kumtangaza balozi wa Afrika Kusini nchini Nigeria persona non grata, uwepo wake hautakiwi Afrika ya Kusini. Ni nchi ndio imesema kwamba tunasimamisha ushirikiano wetu wa kidiplomasia wa urafiki, manake umefunga milango. Sasa balozi ni nani? Balozi si kwamba tu anawakilisha serikali, balozi anawakilisha wananchi wa ile nchi husika kwenye nchi, anawakilisha serikali, anawakilisha nchi na anamwakilisha mkuu wa nchi binafsi. Sasa unapomfurusha na kumwita wa kwako, manake huo uwakilishi utakosekana. Manake Waafrika Kusini ambao wako Nigeria watakosa uwakilishi wa moja kwa moja, na wa Nigeria ambao wako Afrika Kusini watakosa uwakilishi wa moja kwa moja. Lakini ujumbe mkubwa sana, yani ni tukio tunasema ni la mwisho kabla ya vita. Yani kwa kweli unapomuita balozi na kumtoa, manake friendly relation imefanya nini? Imekatika. Kinachofuata hapo manake ni tukio ambalo hatutegemei yatokee, kwa sababu ni reaction ambayo imeonyesha kwamba hatujaridhishwa na jinsi serikali ya nchi yenu ilivyoichukua kwenye nchi nyingine. Na ndio tumeona mataifa mengine bado hajafikia kwenye hatua hiyo, wamefikia tu kutoa matamko au kususia mikutano au kuungana na SADC na AU kutoa matamko, lakini si kumuita na kumtuma balozi. Hiyo ni tukio kubwa sana kidiplomasia.
Martina, wamemsikia Gonde pamoja na Justina namna ambavyo wameweza kuangalia hali ilivyo. Nyie kama Sailingo mmetoa tamko lenu mkishirikiana na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba kuonesha kuguswa na kile ambacho kinaendelea Afrika Kusini na kutaka pia kuanzia kumshauri mwenyekiti wa mpya wa SADC na mataifa mengine kutoa kauli. Kwa nini mliona kwamba ni vyema tu na nyie muibuke sasa hivi kusema badala labda kuacha kwanza mambo yaendelee katika ngazi zilizopo?
Asante sana. Tuliona hatukuibuka tu. Tulitulia, tukatafakari, tukaona tuna mchango katika hali ambayo inaendelea. Tunapotokeza na kuzungumza na waandishi wa habari ili watufikishie ujumbe tunakotaka ufike, tulikuwa tumezingatia kwamba kuna wenzetu wengi katika asasi za kiraia wametoa matamko, na tumani hata wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi kwenye social media kuna matamko mengi sana yamepita huko. Kuna viongozi wa serikali mbalimbali wametoa matamko. Sasa tukasema matamko, matamko, matamko. Hebu sisi pamoja na kwamba na sisi inakuwa ni tamko, tulitoe kwa njia ya tofauti kidogo, tuzungumze mbashara na vyombo vya habari, tumfikishie taarifa mwenyekiti wa SADC ambaye tuna bahati ni rais wetu Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli, kwamba tumtie moyo, tumtie nguvu kwamba sasa yeye ndiye mwenyekiti wa nchi za Kusini mwa Afrika SADC.
Yeye ndo anayetakiwa kuwa wa kwanza kuona kwa umoja wao, kwa sababu wamesema kila mtu peke yake. Nasema unajua umoja ni nguvu. Kwa umoja wao, hebu ainuke aite wenzie, anayo hiyo nafasi, wakae kwa pamoja wazungumze. Ulikuwa umeuliza mara ya kwanza pale, uliuliza dada Justina kwamba katika uzoefu wake kuwa kwenye msaidizi wa mwenyekiti wa bunge la Afrika, zilikuwa ni njia zipi zinatumika? Kwa hiyo kutokea matatizo katika Afrika sio mara ya kwanza, amekuwa akitokea. Tumeona kwamba hata huko Rwanda, Burundi yalitokea, ingawa yenyewe yalikuwa tofauti kidogo, lakini viongozi wetu, baba zetu walikuwa wanakaa pamoja, wanakubali, wanasema wewe ndio utakuwa mwenyekiti wetu wa usuluhishi katika jambo hili. Na wasuluhishi wengine viongozi walitoka ndani ya bara la Afrika na wengine walitoka hata nje ya bara la Afrika. Lakini sasa hili sisi tunainuka tunasema nini? Tunasema tunatoa wito, tunamsihi, tunamuomba, tunamshauri rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa SADC aite wenzie wazungumze. Halafu yeye rais wetu ana nafasi nzuri sana kwa sababu sisi Tanzania tuko SADC na vile vile tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Yes.
Umeona tuko huku kote. Kwa hiyo unajua yeye ana nafasi nzuri sana, kumbe anaweza kafanya kote. Alafu tena tuko kwenye Umoja wa Afrika, tuko kwenye AU.
AU.
Bado ana nafasi kubwa sana, tungeweza kuanza na ukanda wetu tukaunganisha na Afrika Mashariki, tukaja na Afrika nzima, tukasema kwa pamoja tunafanya nini. Kwa nini tunatoa hili tamko na kuwasihi viongozi wetu wafanye hivyo? Kwa sababu tunaamini kabisa, nimeshasema umoja ni nguvu, lakini tunaamini kabisa kinachotokea South Africa hakiwahusu wa Nigeria peke yao, kinawahusu dada zetu na kaka zetu. Naamini kabisa hata wewe una ndugu yuko Afrika Kusini. Hata mimi nina ndugu wako Afrika Kusini. Sisi wote hapa tuna ndugu wako Afrika Kusini. Kwa hiyo tunapoona watu wanachomwa, tunaona watu wanapigwa, tunaona watu wanauawa namna ile, yani unajua unaogopa kwamba kesho na kesho kutwa linaweza likampata ndugu yangu. Kwa hiyo tumeona tusisubiri. Tusisubiri, tutoe mwito. Wakati tunatoa mwito kwa rais wetu na mwenyekiti wa SADC afanye hivyo, lakini vile vile tunatoa mwito kwa Waafrika wenzetu kwamba hiki kipindi ni cha kutulia na kutafakari na kuona kila unachosema kuhusu yanayotokea Afrika Kusini uyapime. Tusirukie kulipiza kisasi, tusirukie kususia, kwa sababu tumeshaanza kuona watu wanalipiza kisasi. Tumeona Nigeria, tumeona Zambia, pengine vingine viko chini kwa chini hatuvijui, vinafukuta huko. Vitakavyoamka huko na kuruka vinaweza vikawa vikubwa na vigumu kuliko hata Nigeria au Zambia. Sasa tuambizane na sisi tupeane mwito kwamba tunatakiwa kuwa watulivu, tunatakiwa kuwa na upendo, tunatakiwa tusilipe kisasi. Lakini sasa kwa nini tunatoa tamko kama asasi za kiraia? Wamesema tulikuwa mashirika matatu, Saharingon, Acha na The Right Way. Tumezungumza jana kama asasi za kiraia, na sisi tunaona tuna nafasi kubwa sana ya kutoa mchango. Tunaweza tukashauri, tunaweza tukahamasisha kitu gani kifanyike ili kutuliza ile hali ya Afrika Kusini inayoendelea sasa hivi.
Kwa namna ambavyo mmekuwa mkiangalia hali inavyokwenda Afrika Kusini, na mpaka mkaguswa na kuja na tamko la mashirika matatu, mnadhani nini inaweza ikawa suluhu sasa ya moja kwa moja vitendo hivi visijirudie na hatimaye tukaona Afrika Kusini wakiishi na raia kutoka mataifa mengine kama ndugu zao na ambao waliwasaidia leo kuondoka kwenye mikono na minyororo ya makaburu?
Asante sana. Aligusia kidogo dada Justina Shauri alivyozungumza mara ya kwanza. Ninaomba nianzie, nijazilize au nifanye kitu fulani kwamba alisema hiki kitu ndani yake kuna chuki. Hii chuki inatoka wapi? Akagusia kidogo historia walivyotokana na ile ubaguzi wa rangi, walivyosaidiwa na nchi na mataifa mbalimbali ya Afrika. Hivi hawa watu wa Afrika Kusini hawaoni wenzao tulivyoumia? Mimi nakumbuka Tanzania tulikuwa tunaumia, tunaimba nyimbo pamoja nao, tunafanya maandamano pamoja nao hata kama wako Afrika Kusini, tukawapa ardhi yao licha ya kuandaa viongozi. Tuliandaa viongozi wa Afrika Kusini na baba yetu Mwalimu Nyerere. Yaani ulikuwa ukigusa Afrika Kusini umetugusa sisi. Yaani tuna feel, tunaona dada, kaka, baba, mama. Ndivyo tulivyo. Sasa haya yanatoka wapi? Ukifika hapa ujiulize haya yanatoka wapi? Sisi tunasema tusiseme kwa haraka sana.
Mpaka tufanye uchunguzi wa kutosha. Hawa ndugu zetu Afrika Kusini ndio tulipambana wakaondokana na ubaguzi wa rangi, wakaambiwa sasa mko huru. Wanapoandaliwa kuondokana na ubaguzi wa rangi, walipewa ahadi zipi? Walikuwa na matarajio yapi? Amesema dadangu. Inawezekana yani walichokuwa wanajua kabisa kwamba yani sisi hapa tukishaondokana na ubaguzi wa rangi, lile gorofa la mkaburu lile ndo naenda kukaa mimi. Je, tuliweza kuweka sawa hayo matarajio ya kwamba nitaenda kuishi kwenye gorofa lile, nitaenda kulima shamba lile, nitaendesha gari lile, nitapita barabara ile? Si unajua hata barabara zilikuwa zimegawanyika kwamba wewe utapita barabara hii, wewe mwingine utapita barabara ile. Waliandaliwa vipi? Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa tujiangalize sana kwenye misingi ya maandalizi ya kuondokana na ubaguzi wa rangi. Tuliwaandaa vipi wale weusi wenzetu wa Afrika Kusini? Tuliwapa matarajio yapi? Na viongozi wao waliwapa matarajio yapi? Sasa amezungumza habari ya viongozi jinsi wanavyokaa muda mfupi mfupi wanaondoka. Kila kiongozi anapoingia kuitawala Afrika Kusini anakuwa amewapa matarajio watu, yeye na chama chake. Tujiulize, hivi tangu wameondokana na huu ubaguzi wa rangi wameshafikia kwenye hayo matarajio? Serikali za vipindi tofauti zilizowaongoza zimewafikisha kwenye hayo matarajio yao, au wamebakia wana hang? Na kama wamebakia wanaelea mahali fulani na kukatokea na vacuum, sijui Kiswahili cha vacuum ni nini?
Mwanya.
Wakatokea mwanya, huo mwanya umezibwa vipi? Na kama upo huo mwanya upo, ndipo hatari inapotokea. Waingereza wanasema an idle mind is a workshop of devil. Unaona? Sasa kama umetokea mwanya, chochote kinaweza kikatokea kwa hao wenzetu. Halafu niende hatua ya pili kwa wale wenzetu walioko kule. Na sisi ambao tunatoka huku kwenye nchi zetu, kwenye mataifa yetu, tunakwenda Afrika Kusini, tukifika kule tunaishije? Tunajisahau, kwa sababu hata tulivyokuwa tunatoa tamko nilisema tusiendelee tu kuwanyoshea vidole wale wanaofanya ni mabaya, tutafute namna ya kuona tunaondokana na hili. Lakini tunapotaka kuondokana na hili inabidi tuwe waangalifu sana, tunafanyeje? Tuangalie wao wamechangia vipi na uongozi wao na serikali zao, na sisi wageni kuna kitu gani tumekifanya ambacho kimeona hawa wenzetu sasa mbona imekuwa hivi. Tunaweka mizani ya namna gani ili wote twende pamoja kama Waafrika ambao tumeondokana na ubaguzi wa rangi.
Kwenye swala hilo ambalo Martina analizungumzia la utayari wakati wa mapambano yenyewe ya ubaguzi. Moja ya jambo ambalo mimi kihistoria nimelisoma na nalifahamu ambalo wale wazungu makaburu walifanya, kwanza ni kuondoa katika mji wa Johannesburg. Wakaanza kuandaa Cape Town na Durban, na kuna maeneo kule kama Sandton kule huwezi ukaingia kama wewe hautambuliki, yani kuna kadi maalum za kuingia. Hilo kwa walikuwa somo. Tuanzie kwa Justina.
Ni kweli, yani ukiangalia South Africa, yani hata ukienda hata leo kuna yale maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kabisa kwa ajili ya wazungu wale wa makaburu wenyewe. Kuna maeneo kabisa unajua huku wanakaa Wahindi, colored, walikuwa wanaitwa colored. Kuna Wahindi wale mchanganyiko changanyiko wenye rangi rangi kidogo. Alafu ukija kwingine ndio unakuta wale Waafrika wametengwa. Hata ukienda kuanzia barabara, miundombinu yao, maji, kila unachokiona kinafanana na wenyewe. Yaani hata ukienda ukuta yule mzungu Mwafrika anakwenda sehemu ya mzungu, mwenyewe anajiona kabisa yuko out of place. Kwa sababu mazingira yalivyo ni wamekaa kwa amani, wamekaa vizuri, lakini ukienda kule kwingine ni wale watu ambao kwanza wamebanana. Yaani hata unapokutana na mtu anakuangalia na hasira tayari. Yaani ana hasira, alafu akikujua ni mtu kutoka nje ya South Africa, unamwona kabisa anakuangalia kwa hasira kabisa. Yaani ipo kichwani mwao, ipo hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba ili jambo, hii segregation ambayo ilikuwa imeendelea bado ipo mpaka sasa. Nadhani serikali bado haijapata namna bora ya kuweza kutatua hili tatizo. Tatizo limekuwa very explosive. Yaani ni bado linafukuta na ni ngumu sana kulituliza kwa sababu hakuna hatua ambazo zinaonekana zinafanyika kwa uwazi zaidi. Kwa mfano, kipindi cha Zuma tulishuhudia kwamba hata bunge lilipiga kelele, hata wananchi walipiga kelele kwamba kumekuwa na corruption ya kiwango cha juu sana.
Sasa nchi ikiwa corruption ikiwa juu sana, kumbuka kwamba ni minority ndio wanakwenda kufaidika, majority ndio wanakuwa katika hali ngumu sana.
Wanaumia.
Sasa ndicho kilichotokea South Africa. Majority ambao ndio yani wengi wanaishi maisha magumu, maisha mabaya sana, hawaelewi hata ishi yao ya kesho ikoje. Lakini minority wako vizuri sana, hasa watu ambao wako serikalini, wako kwenye mafanyabiashara. Kwa hiyo kipindi kile cha Zuma, wao watu wa chini walifanya tena demonstration, nakumbuka kubwa sana, nilikuwa kule kipindi kile. Walifanya demonstration kubwa sana wakitaka Rais Zuma a step down kwa sababu ameshindwa, rushwa imekithiri. Sasa hao matendo ya namna hiyo yanaamsha hasira ndani ya mioyo ya watu. Yanaamsha hasira kwa sababu anaona kwamba kama sio kuchukua rushwa, mimi ningekuwa mahali fulani. Kwa hiyo watu wanaangalia ule uongozi unaposhindwa kukaa sawa sawa, uongozi, rushwa inapokithiri inawaathiri zaidi watu wa chini ambao ni wengi ambao hawana kitu chochote. Kwa hiyo hili jambo kama viongozi wenyewe wanashindwa kuliaddress ni tatizo, na watu wenyewe kisaikolojia hawakuandaliwa ni tatizo. Kwa hiyo hili jambo bado litaendelea kuwepo, bado litaendelea kuzunguka, kwa sababu wale watu bado wako kule chini, wanaona kwamba hawawezi, fursa nyingi hawazipati, na maisha yanazidi kuwa magumu. Na kwa nini unaangalia, nikirudi kwa Dada Martina hapo, kwa nini wana hii violence? Alafu ukiangalia ni Waafrika kwa Afrika, kwa bahati mbaya sana ni Waafrika kwa Afrika. Hawateki wazungu wala hawaui wazungu wala Waarabu wala Wahindi, yote ambayo iko colored ni Mwafrika mwenzake. Na unajua mwaka 84, 1984 kulikuwa na hizi civil wars Mozambiki, sijui Congo, sijui huko nani, huko Rwanda, Burundi.
Angola,
Kwa hiyo Angola, watu wengi walihamia Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Na walipokwenda Afrika Kusini, serikali ya makaburu vile ni bado ni Africans, walienda kumwagwa kwa wale kwenye maeneo ya Afrika wenzao kule, kwenye maeneo yao yale kule ya walala hoi, wakatupwa huko.
Slums.
Kwa hiyo niambie, mtu tangu mwaka 84 yuko pale, mwingine amezaliwa pale. Mwaka 84 leo mtu si mtu mzima.
Yeah.
Amezaliwa pale, amekuwa pale. Kwa hiyo naye anajiona kama South Africa. Hajui hata kwake. Pengine mwingine alikwenda wazazi wake wote walishauawa kwenye mambo ya civil war. Leo unamwambia ondoke, anaenda wapi?
Tutarudia hapo. Bado tupo sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukiangazia vurugu ambazo zinaendelea kutokea kule nchini Afrika Kusini, athari zake na namna ya kuweza kuondokana na ghasia hizo ambazo zimeonekana zikipata jicho tofauti. Kuna wale ambao wanaziona kama ni ghasia za kibaguzi tu wa Afrika kuwabagua Afrika wenzao, lakini serikali yenye Afrika Kusini inasema hizi ni ghasia za kihalifu ambazo zinaweza zikashughulikiwa. Naitwa Nurdin Selemani, tutapumzika kidogo na kisha tukirejea hapa tutaanza kuangazia, je, hii ni vita ya kiuchumi baina ya Afrika Kusini na Nigeria katika kuchuana nani awe mbabe Afrika, ama hilo ni sehemu tu ya haya yote ambayo yanaendelea? Tutarejea hivi punde. Tumerejea tena katika Mizani ya Wiki hapa hapa tukiwa tunaendelea kuangazia vurugu zile ambazo zinaendelea nchini Afrika Kusini. Naitwa Nurdin Selemani. Gonde, kwa jicho lako, Afrika Kusini na Nigeria hawa ndio super power barani Afrika, wanachuana. Huyu anachukua nafasi ya kwanza kwa kubwa wa uchumi, wakati mwingine hawa wakijitahidi wanazidi wenzao. Haya yanayotokea na kuonekana kwamba huyu anamshambulia huyu na huyu kuchukua hatua za haraka kusema kwamba tunasitisha uhusiano wa kidiplomasia na nyie na huyu balozi wenu arudi kwenu huko, hayawezi akawa pia na jicho hilo.
Unajua panapotokea tatizo Nurdin, unaruhusiwa kuliangalia kwa jicho lolote. Yaani anayepima kwa mizani hiyo yupo sahihi, anayepima kwa mizani ya ubaguzi wa rangi yupo sahihi, kwa sababu kila mtu anaathirika katika mtindo wake. Na huenda tunaangalia tu aspect ya uchumi kwamba Nigeria na South Africa zinachuana kiuchumi, lakini nadhani kuna mataifa mengine yana nguvu nyingine tofauti na za kiuchumi katika bara la Afrika. Mfano Tanzania tuna nguvu sana ya kidiplomasia na ya ushawishi kwenye bara hili la Afrika. Na huenda watu wakatuona sisi tumekaa wapole, lakini Unapotembea kwenye uende hizi nchi hasa hasa za Zimbabwe, sijui Maputo huko Mozambiki, heshima ambayo baba zetu wakina Nyerere na wengine walitengeneza ya Mtanzania ni kubwa sana. Kumbe tuna nguvu kubwa sana ya ushawishi na nguvu ya diplomasia. Lakini pia tuna nguvu ya kijeshi, tunaona kwenye mission tunafanya vizuri sana. Sasa tukichukua kwenye aspect ya uchumi ambayo huenda ikawa ni moja ya sababu, naweza nikakubali hata nikakataa vile vile, lakini njia inayotumika sasa, tuchukulie kwamba ni sababu ni kiuchumi, njia ambayo inatumika kudemonstrate hicho haiwezi kuwa sahihi, kwa sababu huwezi kuwa tajiri kwa kumuua maskini. Hiyo haiwezi ikatokea hata siku moja. Kwa hiyo ili mmoja apande lazima pawekwe mikakati ya muda mrefu. China for instance, mwaka 49 China inafanya mapinduzi yake, ilikuwa hohehahe kweli kweli, yani tena maskini kuliko hata Tanzania. Lakini sasa hivi China imepitia vipindi vingi. China sasa hivi ni taifa lenye nguvu sana duniani. Singapore for instance, nayo imekuwa ni taifa lenye nguvu sana kwenye upande huo wa Asia. Walipanda kwa kuweza kumwangamiza mwingine? Hapana, njia ni kwamba pale tumika, kuna njia mbili, either kiongozi mmoja tu kuweza kubadilisha au mfumo, institution or individual. Huyu akiweza kubadilika anaweza kubadilisha yote, au mfumo ukibadilika. Sasa watu wanaweza kufikiria mfumo ndio unaleta shida, sio kiongozi. Mnaweza kuwa na mfumo imara mkawa na kiongozi mbumbumbu, mambo yasiende. Mnaweza mkawa na mfumo mbovu mkawa na kiongozi imara. Tanzania ni mfano mzuri tu. Uchaguzi uliopita watu walifikia hatua kwamba tunapigia jiwe, tunapigia jiwe. Kwa sababu watu walikuwa wamechoka na baadhi ya mambo. Lakini ni miaka 4 sasa hivi tunaona kuna baadhi ya mambo tumeyafanya, kelele kelele zimeisha. Si support wala sipingi, lakini nimejaribu kutoa mfano kwamba revolutionary leader wanasema people cannot be ruled by laws alone. Watu hawezi kutawaliwa kwa sheria peke yake, but with power of ideas, uwezo wa nini cha kufanya, fikra zipi ni sahihi. Sasa Afrika ya Kusini umeelezea vizuri sana dada Justina kwamba wana matatizo ya kisaikolojia. Wewe nadhani tunaishi mtaani huko, unafahamu Watanzania tulivyo na matatizo ya kisaikolojia vile vile. Yaani tuna matatizo chungu nzima huko mtaani, mateja ama nini, lakini tunaishi. Hatufikii hatua ya kwenda kupigana barabarani. Kwani kwa sababu tunajua ukifanya hivi kuna polisi, kuna siro pale atafanya hivi nitawekwa ndani. Tunajua kwa sababu tushatengeneza mifumo yetu ambayo wewe pata stress zako, kafanye nyumbani kwako vurugu sio nini, kalale. Lakini kwenda kumua mtu mwingine unajua hautakuwa salama. Sasa wale ni kwamba wameachiwa, matatizo ya kisaikolojia yanawafanya sasa wanaamini anachoenda kukifanya kitakuwa serikali, demokrasia, diplomasia, liberty na nini, na kweli wamelelewa hivyo na viongozi wanawaahidi kuwatafutia maisha bora. Lakini mfumo tangu mwaka 94 mpaka sasa hivi mfumo umekuwa, hakuna mtu ambaye anataka kutempa na mfumo wa South Africa. Na ndio maana wao wanaamini kwamba tubadilishe kiongozi. Wanamtoa huyu anakuja. Badilisha yao ya viongozi imekuwa ya mtindo ule ule. Kutoka kwenye Jacob, kutoka kwenye Thabo Mbeki kuja kwenye Zuma, Zuma kuja Ramaphosa, imekuwa ni ya mtindo ule ule, wakiamini kwamba tatizo ni nini? Ni kiongozi. Lakini kiongozi naye anatokana na mfumo. Ni sasa tunamwona Julius Malema sasa hivi anashadadia, anaonyesha na jazba na nini. Ni kuhakikishia wakimpa, si kwamba eti tutaona mazingaumbwe yatakwenda kuja kufanyika, kwa sababu ni kizazi cha mfumo huo huo. Lakini huyu kiongozi ambaye anaguswa hasa na haya mambo ni mtu ambaye anatakiwa either awe na misingi ile ya Kiafrika, tamaduni za Kiafrika, tamaduni za kina Mugabe, za kina Nyerere, za kuona kwamba sisi ni watu wa moja. Ukumbuke Mkaburu ambaye yuko Afrika Kusini sasa hivi si Mkaburu tena, ni raia sawa sawa na mweusi wa Afrika Kusini. Mwindi ambaye yuko South Africa ni raia wa Afrika ya Kusini, anaishi pale. Na huyu ambaye umetoa mfano ambao ni product ya civil wars za Afrika, walitokea wengine Rwanda kwenye genocide, wameenda Afrika ya Kusini, ni raia saizi wa Afrika ya Kusini. Why huyu anakuwa targeted group? Ni kwa sababu tayari umegeuzwa kuwa mradi wa kisiasa, kutafuta nani wa kumrushia lawama. Ukishapata mtu wa kumrushia lawama, matatizo yako ya rushwa, kama serikali yako ina shida, yanapungua, hayaongelewi. Sasa hilo ndio tatizo ambalo tunatakiwa tuliaddress. Haya yanayofanyika, dada Martina ameligusia tu kwamba tusisusie, tusifukuze mabalozi, tusifanye nini, ni kweli. Lakini huenda tusipofanya hivyo tusiiguse serikali. Mimi bado tatizo langu ni utayari wa serikali ya Afrika Kusini kufanya hayo mabadiliko. Na sisi Tanzania hata sisi tumefuta safari zetu kwenda Afrika ya Kusini mpaka hali itakapokuwa ni mojawapo ya mbinyo ambayo tunaibinya serikali ya Afrika Kusini kuhakikisha hili swala linakwenda sawa. Kumbe niweze kuweka kwa pamoja ni kwamba Athari za moja kwa moja zinaonekana kwa watu ambao sio Afrika Kusini ambao wako nchini Afrika Kusini. Lakini athari za muda mrefu zitaikumba taifa la Afrika Kusini. Kwa sababu sasa hivi wawekezaji washagundua sio sehemu salama, kwamba mtu anaweza tu akakusanya kundi la watu wakaenda wakafanya wakajimobilize wakafanya vurugu, serikali ikadelay kwenda kuna picha zinatembea kwenye mtandao wa jamii. Askari wako wawili, mtu anaungua moto, askari anacheka. Yaani yuko pembeni anacheka, wakazungusha na duara. Unaangalia huyu kweli ametumwa kuja au naye anafurahia hicho kitendo? Huenda na yeye ana madhila nyingi sana kwenye moyo wake kwamba na mimi niko hapa, mshahara ni mdogo. Waafrika Kusini wamekuwa ni marafiki zetu na wamekuwa, mfano chama cha ANC ndio chama kongwe sana Afrika hii na kimekuja sana kujifunza kutoka kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nadhani ni wakati wa kuja kujifunza zaidi ya mikakati ya chama. Wana haja ya kuja kujifunza hata mbinu za uongozi, mbinu za utawala. Serikali imara sio serikali tu yenye uchumi ambao umesimama. Ni serikali ambayo inaweza ika exercise power, ika maintain order. Hiyo ndo serikali imara. Kumbe unaweza kuwa na serikali yenye watu wachache, uchumi wa kawaida, lakini kuna amani au hakuna vurugu. Hiyo kwangu ndio serikali imara, serikali strong.
Kwa maneno yako Gonde, unasema ni heri Afrika Kusini tena iwe na rais ambaye rangi yake si kama zetu sisi.
Naam. Rangi huenda, rangi sidhani kama ndio swala ambalo linaweza kubadilisha. Ni fikra. Hii ni just skin color, mindset.
Kama kwa kipindi chote tangu mwaka 94 wameachwa wenyewe na mambo yanaonekana bado wana inferiority ile ndani yao. Huoni kwamba mabadiliko yanaweza yakawa ni sehemu sahihi?
Mabadiliko yanaweza yakafanyika, lakini si lazima yawe mabadiliko ya kubadilisha rangi, kwa sababu tayari wana chuki. Wana chuki dhidi ya mweupe bila kujali kwamba huyu mweupe ni Mwafrika mwenzangu, bila kujali rangi. Kwa sababu nchi kama ya Zambia pametokea rais wa mpito na makamu wa rais mweupe kabisa, lakini ni Mzambia. Ni Mzambia kabisa. Namibia kuna mawaziri kabisa, waziri wa mambo ya nje, sijui waziri wa viwanda na biashara ni mzungu typically kwa rangi, lakini ni Mwafrika, ni mzawa wa pale. Tuna Wahindi wangapi sisi hapa Tanzania ambao wanaishi katikati? Mfano nikwambia kama saikolojia yetu sisi ndio tumeathirika zaidi, kwa sababu mtu anaishi Tandale, kuna Muhindi anaishi wapi? Anaishi Posta, anaishi Kariakoo kwenye magorofa na kwa bei ya kawaida kabisa. Lakini tunamchukulia yule ni Mtanzania mwenzetu, ana haki sawa na mimi. Tulipata uhuru si kwa ajili ya kumtoa mwingine na sisi tujione ni wenyewe, hapana. Tuliweza kutengenezwa kwamba sisi ni kitu kimoja, kitu ambacho Waafrika Kusini wanakikosea. Kwa hiyo ni kazi ya hivi vyombo. SADC haiwezi kukwepa hilo kwamba ina kazi ya kuweza kuimold South Africa. AU haiwezi kukwepa jukumu hilo kwamba ina kazi, lakini na nchi rafiki. Achilia mbali kwamba kuna multilateral institution, kuna bilateral relations ambayo Tanzania labda na Afrika Kusini tunazo. Ni jukumu la rais wa Tanzania, achilia mbali kama ni mwenyekiti wa SADC, lakini kama rais wa Tanzania na rafiki wa Afrika Kusini, wana jukumu la kwenda kuongea nao. Ni mikakati gani ambayo sisi tumeitumia, tuna amani mpaka leo, na wao wanaweza kuitumia kuhakikisha tatizo linaweza lisitokee tena.
Martina, Gonde ameweza kutupitisha kwenye mambo mengi sana kulingana na hali yenyewe ilivyo. Tunawaondoa vipi wa Afrika Kusini na kile ambacho kimejengeka ndani ya mioyo yao na damu zao, kuona kwamba huyu ndio tatizo badala ya hali halisi ambayo labda mfumo wenyewe ambao unaongoza nchi yao?
Okay. Nashukuru sana. Pale mwanzoni nilipoongea niligusia habari ya viongozi wetu wa serikali hizi za kusini mwa Afrika kukutana na kuona kitu gani kinaweza kikafanyika. Nikasema lakini mimi na wewe tuna nafasi ya kuwashauri hawa viongozi wetu, kwa sababu hili jambo ni zito, kila mmoja anatakiwa kulitafakari. Sasa tunawaondoa vipi? Kuwaomba watulie inawezekana, lakini wanaweza katulia kwa muda mfupi. Kwa ajili ya kuwatuliza kwa muda mrefu ni lazima tuangalie tunafanya nini, tujipange. Hata Tanzania tulivyokuwa tunatoka kwa wakoloni tuliwekwa katika kipindi cha mpito, ndio tukaja tukapewa uhuru. Kwa hiyo hata hao wa Afrika Kusini, ni mimi ningekuwa kama mimi nasema natoa ushauri viongozi wetu wakae waone kwa namna gani wenzetu wa Afrika Kusini wanaweza wakapitishwa kwenye kipindi cha mpito ili kuwaandaa, lakini serikali yao itabidi ihusike kwa hali ya juu sana, kwa sababu ni kitu cha ndani. Sisi wengine tutawasapoti tu kutoka huku nje. Kwamba nilizungumzia swala la matarajio ambalo lina sehemu kubwa sana ya kisiasa humo ndani, kwamba hawa viongozi wetu waliwapa matarajio, waliwapa ahadi gani Hawa watu wanaowatawala hasa wenye ngozi nyeusi. Kwa hiyo inabidi ipite kipindi cha mpito cha kusaidia kuwaelimisha na kuwaandaa kisaikolojia wale wenzetu wa Afrika Kusini weusi kama mimi na wewe, kwamba jamani, tulipowaambia kwamba tunawasaidia mnatoka kwenye ubaguzi wa rangi, huko mnakoelekea kulikuwa kuwe na hatua, kwa sababu kuna kundi kubwa tu pengine lilikuwa halijawa na shule nzuri, kwamba sasa zijengwe shule kwenye maeneo yao, na kwenye hizo shule wanazosoma kuanzia watoto wa kindergarten kuwe na mitaala inayosisitizia habari za amani, upendo na kuondokana na mambo ya ubaguzi wa rangi, na vile vile kuwaandaa katika hali ya uchumi ambao pengine sio lazima uajiriwe, lakini wanaandaliwa mazingira namna gani ya kwamba wanapomaliza shule wanajiajiri, wanakuwa na uchumi mzuri. Ule uchumi mzuri watakao kuwa nao sio ndo utakao wafanya wavamie gorofa la mtu. Ule uchumi wao wenyewe ndo utawafanya wawe na sehemu waweze kujenga, au inategemeana kama serikali ndo itakuwa inajenga nyumba afu wenyewe wana mortgage au inakueje, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kuandaa kisaikolojia, kielimu na kiuchumi. Sasa tuwasaidie watoke na mpango ambao pengine tunawapa miaka mitano. Miaka mitano kwa jinsi South Africa ilivyo inawatosha kabisa.
Inawatosha.
Kwa sasa wakianza na watoto wadogo, baada ya miaka kadhaa unawapigia hesabu sasa. Jamani, ikifika miaka 20 hawa watoto watakuwa wamemaliza chuo kikuu, hawa watoto watakuwa wanajisimamia wenyewe, watakuwa na nafasi za kujiajiri katika maeneo 1, 2, 3. Hata we mzee kama nguvu zako zitakuwa zimekuisha, huyu mtoto atakukokota, na baada ya miaka 30 hiki kizazi kitakuwa kimeisha, watu wote watakuwa katika angalau hapa duniani mimi sijaona watu ambao wako sawa sawa 100%, lakini angalau sehemu kubwa ya Afrika Kusini watakuwa wako sawa sawa na wanaotoka nje na walioko mle mle ndani. Hivi vyote vikiwa kwenye mpango vitakuwa. Kwa hiyo ninachosema kwa kifupi, ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi watafute wataalamu wakae chini na washauri. Yaani hapa ni mchanganyiko wa watu wengi. Tuko sisi asasi za kiraia, wako viongozi wa dini, waingie hapo, dini zote wawaweke sawa kiroho, kwa sababu hivi vitu, yani kama mtu angekuwa amejaa imani humo ndani, unajua singeweza kuua mtu. Kwa hiyo kuna issue ya kiimani pale ipo. Ukiwa na imani huwezi kukaa, ingawa sasa ndugu yangu nani hapa alikuwa anasema kwamba unajua mkishaona yule pale ndo anayetunyonya, hakuna cha elimu, hakuna cha dini, hakuna cha nini, wote mnaenda mnamvamia. Lakini tukiweka kwenye hiki kipindi cha mpito, madaktari wakafanya kazi yao, viongozi wa dini wakafanya kazi yao, asasi za kiraia wakafanya kazi yao, serikali ikafanya kazi yao, yani mambo yatakaa sawa, kila mmoja play role.
Gonde.
Labda nikupe mfano, Afrika Kusini kuna kipindi migodi ya wazungu ilivamiwa.
Yeah.
Na unaona nguvu iliyotumika na askari kuhakikisha kwamba Kesi ikafunguliwa.
Na kesi ikafunguliwa.
Na nguvu ilitumika nzuri sana kuhakikisha ile kitu inaisha na haki inapatikana. Tunachohoji hiyo nguvu mbona haijatumika sasa hivi kuhakikisha kwamba hayo mambo yanazuiwa. Mpaka siku 4 5 wiki nzima watu wanakufa na askari wapo wameshindwa kufanya hilo. Ndio swala linawapelekea viongozi ambao wamechukua hizo hatua kufanya hivyo, kwa sababu ninyi mnayo dola, uwezo wa kufanya hivyo mnao. Kwa nini mmeshindwa kufanya kwa wakati? Sasa walichofanya Nigeria wao nao kuvunja maduka kufanya nini, hatukisapoti hata kwa njia yoyote ile, kwa sababu ile ni retaliation ambayo ni mbaya, kwamba na wewe unachoma na wewe unafanya hivi.
Hicho ndicho kisasi.
Hicho ni kisasi ambacho nacho hakisuluhishi matatizo. Na kwa nini wananchi wamefanya hivyo? Kwa sababu wanaamini reaction ya serikali kwa serikali siku zote ni amani. Watarudisha balozi, watafanya hivi na hivi, wataandika note verbal, matangazo hayo hivi, ambao wananchi wanaona aliyeuawa ni kakaangu, mimi nitaka nchi iende vitani ikapigane ili tutoe machungu yetu, ambayo sio sahihi. Lakini reaction ambayo inachukuliwa au inatakiwa ichukuliwe ni reaction ya kuipa mbinyo. Unapoipa mbinyo, kwa sababu matatizo ni ya ndani, tumegundua kwamba matatizo sio mweusi, tatizo ni rushwa, tatizo ni ajira, tatizo ni hali ngumu ya maisha. Na matatizo hayo yapo Rwanda, sawa, yapo Uganda, yapo wapi, lakini wana mtindo wao wa kudili nayo, wana mtindo wao wa. Kwa hiyo tunaona kama Rwanda imeweka msingi wake. Rwanda inakuwa sana kiuchumi pamoja na madhila ambao wanayo mule ndani. Wanakwenda Uganda wanakwenda hata kwa kusuasua, lakini East African Community ipo pale kuikemea. Burundi nayo inayumba, inafanya tabu tabu, lakini kuna mediation teams zinafanya kazi ya kwenda pale. Kwa nini South Africa hilo lisifanyike? Ni kwa sababu serikali imeshagundua hayo, lakini kwa sababu ni masuala ya ndani na international law haituruhusu kuingilia, Masuala ya state ya ndani ya nchi tunabaki nje.
Na ndani ya nchi.
Tunaingilia pale tu maslahi yetu yanapoguswa. Na ndio maana Nigeria imereact why? Kwa sababu maslahi yao, raia wao wameguswa. Tanzania tume react kwa kutopeleka, kwa sababu tunasema tukipeleka ndege yetu, what if wakaingia airport wakachoma moto, so wametutia hasara sisi. Kwa hiyo ni reaction ambazo zikichukuliwa pamoja zikaibana serikali ya Afrika Kusini, manake itakuwa na mikakati sasa ya ndani ya kuhakikisha kwamba inaweza kucontrol raia wake na kuhakikisha inakuwa na mikakati endelevu ya kuto kuathiri tena raia ambao sio wa nchi yao.
Watu wamelalamikia, wanasema kauli ambazo zimetolewa na viongozi wenyewe zimekuwa ni kauli nyepesi, sio kauli nzito za kuonyesha kwamba kweli wanakerwa na jambo lenyewe ambalo linatokea. Wapo sahihi wanaoamini hivyo?
Ndio nakwambia swala linapotokea kila mtu anaruhusiwa kuwaza chochote. Kuna clip ambayo inamuonesha President Ramaphosa akiwa kwenye kampeni ambazo alishiriki wazi, hichi kinachofanyika inaonekana wazi, alikisema, aliahidi kwamba atahakikisha wale foreigners ambao wako pale wanawafurusha.
Aliahidi.
Lakini hatukatai, yani kwenye kampeni unaruhusiwa kuambia watu kwamba utawajengea daraja, alafu akakwambia bwana mheshimiwa, lakini mbona hakuna mto? Unaruhusiwa kuambia nitawaletea na mto vile vile. Siasa inakuruhusu kufanya hayo. Lakini unapoingia madarakani sasa ni kwamba now you are a leader. Tunaamini kwamba wewe ni philosopher king kama alivyosema Plato. Unawaza mbele zaidi. Uangalie mikakati ambayo hawa watu unadhamana nao. Sasa hivi hatujapandishwa mshahara, inaumiza mfukoni, lakini ukiona ndege imeruka unasema ah, potelea mbali, hata kama siwezi kupanda au mwingine amepanda, basi imetumika pale. Ah, tumejenga daraja pale, unaliona. Ni vitu ambavyo tangible, sawa.
Tangible.
Hata kama kuna health system unaiona, inakutia moyo, hata ule ari ya kuleta. Lakini kama watu mnabinywa alafu hamyaoni, unashangaa kuna watu tu, huyu kajenga kasri, huyu kafanya hivi, alafu hakuna hatua inachukuliwa yoyote. Hayo ni matatizo ya ndani ambayo reactions zinazofanyika kwangu mimi naona zinatakiwa mikakati ambayo ni chanya ya kuweza kudili nayo.
Nimesalia na dakika 6 kabla sijamaliza mizani ya wiki juma hili, kwa sababu unaweza ukaona namna ambavyo watu nilokuwa nao na mambo ambayo wanaelewa kuhusiana na Afrika Kusini. Kwa hiyo unahisi labda kama muda umeenda haraka haraka sana, lakini kwa muda ambao umesalia kwa dakika mbili mbili kila mmoja tutaweza kumaliza. Wanadhani nini sasa kinaweza kikawa suluhu ya tiba ya huu ugonjwa ambao upo kwa wananchi wa Afrika Kusini? Tuanze na Justina.
Muda ni mfupi lakini nitajitahidi. Nilikuwa na observation kidogo. Tatizo la kijamii la wale watu. Kwanza, familia nyingi za South Africa, hasa majority, haziko settled. Kule wana policy fulani ambayo kila mtoto anapozaliwa anapata matunzo kama huna kazi, anapata matunzo mpaka miaka 18. Baada ya miaka 18 you are on your own. Kwa hiyo hao kizazi hicho kimekuwa kingi, hakina kazi, kipo mtaani.
Okay.
Pia kuna watu wengi sana ambao hii biashara ya madawa kulevya, South Africa ni moja ya hubs, ni moja ya vituo vikubwa. Imeathiri vijana wengi sana na wengi hawana kazi. Kwa hiyo wako kwenye hilo jambo. Alafu unaona kwamba kuna hii violence ambayo imekubwa sana Afrika Kusini, ni kwa sababu watoto wamezaliwa wakiwa na violence tangu wakiwa makaburu wakiwepo, bado ipo kwenye mindset zao. Kwa hiyo kumchoma mtu moto, kumpiga mtu risasi sio shida. Okay, tukirudi kwenye upande wa kidiplomasia, sisi tunatafuta suluhu kwa njia za amani. Sasa conflict resolution kila mtu ana namna yake. Nigeria wana react violently, wanaamua kufanya kama walivyofanya. Sisi Tanzania tunaibuka na matamko, tunaibuka na kutoa rai, tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu ndivyo tulivyolelewa. Sawa? Sasa mimi nafikiria kwa sababu hawa wa Afrika Kusini ni memba wa SADC, mwenyekiti yupo. Hawa wa Afrika Kusini ni memba wa AU, mwenyekiti yupo. Hawa wa Afrika Kusini ni wanachama Umoja wa Mataifa. Kuna vyombo vikubwa ambavyo vinaweza vikaingilia kati, vikaona namna gani ya kuweza kusaidia. Yaani watu wasikae wakatulia, kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Halitoki kule, linavuka mipaka, linakwenda pia sehemu nyingine. Tuone namna kufanya uhusiano unapovunjika, kama alivyosema mwalimu wangu hapa, wewe unamuita balozi wake, wewe unamuita balozi wake, hatua inayofuata ni vita. Sasa unapokata yale mawasiliano, ile ushirikiano na mtangamano wa jumuiya hizi unapovunjika, unapodhoofika, maana yake nini? Maana yake kwamba unadhoofisha kila kitu. Kama unamtoa SADC, tuseme sisi watu wa SADC tukasema tunajitoa SADC au tunamtoa South Africa SADC, ukienda hiyo utakutana naye. Ukienda kwa unasema mimi natoka kwenye Umoja wa Afrika kwa sababu wa Afrika Kusini wapo. Ukienda Umoja wa Mataifa, Na kwa vile huyu yupo na mimi huku natoka hivi, tunakwenda wapi? Wanadamu sisi ni watu wa moja. Africa we are one. Kwa hiyo tuone tu namna bora za kuweza kutafuta suluhisho ya haya matatizo kupitia hizi ngazi hizi SADC, AU na Umoja wa Mataifa.
Martina, tumemsikia Rais wa Marekani Barack Donald Trump akikemea vikali sana kile ambacho kinatokea Afrika Kusini, lakini viongozi wengine wameonekana wakiumauma maneno kwa sababu ni wenzetu wale wa Afrika Kusini. Kwa dakika mbili, nini sasa tunaweza tukaona kwamba ikawa ni suluhu ya kuwasaidia hawa ndugu zetu Afrika Kusini?
Nashukuru sana. Kama nilivyosema mwanzoni, sisi Tanzania ndo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuona kitu gani kinafanyika Afrika Kusini ili waweze kuondokana na hili tatizo. Huyo rais wetu wa Marekani aliyesema hivyo, nashukuru amesema hivyo, lakini na yeye alipochukua uongozi yeye alitukataa kabisa. Anyway, ni rahisi kuona tatizo la mwenzio lakini sio lako. Lakini yeye kama rais wa Marekani ana nguvu sana, ndio ana nguvu. Yeye angekuwa wa mfano, ingekuwa ni rais hata anapokemea Afrika Kusini waache hayo mambo angesikiliza. Lakini mimi siamini kama Rais Trump ana nguvu, labda ije vitu vingine vya nyuma vya uchumi vya nini, lakini katika hali ya kawaida ya mahusiano Marekani haina nguvu sasa hivi kusema kwamba inaleta suluhisho la tatizo la Afrika Kusini, ila Tanzania ndio ina nguvu sana na ina nafasi pekee sana. Is a golden chance tumepewa na Mungu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya. Na nirudie tena, ni wote, yani kama ni viongozi wa dini wa Tanzania waone ni kwa namna gani wanahusiana na viongozi wa dini wa Afrika Kusini, kwa sababu najua huwa wana mashirikisho mengi tu ambao wanafanya kazi pamoja, wahubiri misikitini, wahubiri makanisani, wahubiri kwenye mahekalu, ili kwa sababu huko kote watu wanaingia. Na naomba tu niende hatua mbele. Tanzania sisi hapa huwa hatuna sana zile dini za kimila, lakini maeneo mengine hapo, ila wapo wapo. Hii sinasikiaga kuna mpaka na vyama sijui vya watu gani na wenyewe, kwa hiyo wana nafasi zao. Kwa hiyo sio Wakristo tu na Waislamu na Wahindu na wengine wote wa imani mbalimbali waende kwa imani zao. Hao watu wa Afrika Kusini kila mmoja na imani yake. Alafu vile vile twende vyama vya siasa vilivyoko kwenye madaraka na hivyo ambavyo viko upande wa upinzani, vyote kwa pamoja viinuke vichukue hiyo nafasi. Alafu unakuja sasa rais wetu anaenda kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa urafiki na mahusiano ya miaka nenda rudi. Kwa sababu bwana, tena juzi tulikuwepo tukaenda na Morogoro tukafanya hivi. Tunafanyaje hili jambo tuone kwamba linaisha? Kwa sababu kama tulivyosema ni chuki iliyojengeka kwa miaka mingi sana. Iko huko ndani, sio hapa kama tunavyoongea ongea, iko huko ndani. Kwa hiyo inatakiwa zana zote za kuweza kulitatua hili jambo lifanyike. Kwa hiyo ndio ukienda rais wetu kama rais wetu, alafu vile vile rais wetu kama mwenyekiti wa SADC, rais wetu kama mwanachama wa AU, rais wetu kama mwanachama wa UN, Kote.
Mwenyekiti wa SADC, Wa UN. Gonde, haya tumalize. Kidiplomasia kwa hali ilivyo inaweza ikasaidia kutuliza mambo.
Inaweza ikatuliza, lakini kwenye conflict resolution hatua ambayo tunataka tuifanye sasa hivi ni lishatokea, watu washauawa, mali zishaharibiwa. Mimi ambacho ukiniambia na sum up vipi, nitakwambia tu reconcile, tufanye maridhiano, tusameheane.
Maridhiano.
Hichi ambacho kimetokea tayari alichokifanya ni binadamu, kwa tusameheane, na serikali ya Afrika Kusini itoe formal apology, iombe msamaha wa wazi kwamba kwa niaba ya raia wake walichokifanya kwa raia wengine. Hiyo inaweza ikapunguza hii pressure. Wasikae kimya wakalalia tu kwamba ni uhalifu wa kawaida. Hapana, waweke formal hapo, hata wakitumia siasa kutengeneza hiyo, la msingi wafanye formal apology kwamba tunaomba msamaha kwa niaba ya raia wetu, na waahidi kwamba wataweza kufight. Sasa hapo manake itakuwa imecool ile nini, ile tension. Baada ya hapo nafasi ya kufanya bilateral relations hizi bilateral mahusiano ya watu wawili au zaidi na mashirika ifanyike. Hii itapunguza tatizo la nationalism. Nationalism ni ile hali ya kujiona ninyi race fulani au taifa fulani ni bora kuliko mataifa mengine, na ndio linawatafuna wa Afrika Kusini.
Kuliko wengine.
Wana kasumba ya kuamini kwamba wao ndio taifa lenye nguvu Afrika, jambo ambalo mtu kama Egypt, Afrika Kusini kitu gani? Mtu kama Nigeria, kwa hiyo ile nationalism inawafanya wao wanafanya hayo wanaoyafanya, na walichofanya na Nigeria ni retaliation.
Against hicho anachokifanya kwamba hamna chochote tunaweza tukawafanyia na nyinyi na msitufanye Sasa huko barabarani tunaweza tukafanya hayo, lakini kidiplomasia hatutakiwi kufanya hayo.
Chochote.
Kumbe tunatakiwa tupunguze sana nationalism, tuweke sana relationship, tuache kuwa wahafidhina sana, lakini tuwe liberali ambao tunaweza kuwa positive.
Maneno ya kwake Godwin Gondwe Amani yanatufikisha tamati ya Mizani ya Wiki kwa siku hii ya leo. Tumekuwa sote hapa tukiangazia yale madhira ambayo yanaendelea kutokea Afrika Kusini yakigusa Waafrika wenyewe ambao wamekuwa wakiishi huko katika nchi hiyo. Nimekuwa naye Justina Shauri, yeye ni mwenyekiti wa Action for Change, lakini pia nimekuwa naye Martina Kabisama, yeye ni mratibu taifa wa Sairingo, lakini pia tumekuwa naye hapa Godwin Gondwe Amani, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha diplomasia. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo.
Asante.
Naam, naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo kwenye kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.